Shughuli za ujenzi zimekwama katika mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika eneo la Musikoma huko Bungoma baada ya wafanyakazi kuandamana kulalamikia usimamizi mbaya wa mwanakandarasi wa mradi huo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Ramadhani Hamdhani, wamelalamikia kutowajibika kwa mwanakandarasi huyo kwa kutoleta vifaa vya ujenzi pamoja na kuwabagua katika kutekeleza kazi hiyo. Wamelalamikia kutopewa mavazi rasmi ya kazi na muda mchache wa mapumziko pamoja na kutolipwa kwa kufanya kazi ya ziada.
Rais President William Samoei Ruto mwenye alilaunch kazi, ulisema material italetwa na mgogoteni na simiti yenye naingia, simiti nimehesabu ni 15 kwa hiyo mgogoteni, na ulisema watajiri watu 6000 na watu wenye wanafanya hapa kazi hawafiki hata 30 kwa affordable house ya Bungoma.
Katika sehemu hizi kuna udhulumaji ambao kwamba uko ndani ya wafanyakazi. Kuna subcontractors ambao kwamba wamechaguliwa na ni wawili ambao kwamba wamesema wanasimamia sehemu kama hii. Wao kazi yao ni kuleta watu ambao kwamba ni watu kutoka sehemu za kwao.
Tunaomba waajiri wa material ikuje kwa na watu wapewe Tunataka tuone engineer wanaingia hapa, main contractor ako hapa, tunataka tuone kama subcontractor, foreman, supervisor na hata wafundi ambao wamekolea.
Watu wingi kazi.
Na Bungoma tumezaliwa tuko na mafundi ama hatuna?
Kutoka kaunti namba 39 tuende kaunti namba